Watu wakiwa wanaenda kuongezewa damu, watu wakiwa wanaenda kuongezewa damu, ile damu ambayo inaingia kwa huyo mtu ambaye anaongezewa hawaipimagi kiroho, wanaipimaga kimwili. Tunaenda sawa? Wakiipima kimwili wanaona DNA, wanaona aina ya virus za kimwili, wanaona aina ya group kimwili. Tunaenda sawa? Ila damu hiyo hiyo kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikabeba tabia, inaweza ikabeba laana, inaweza ikabeba mikosi, inaweza ikakuunganisha na ukoo mwingine kiroho. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeenda hospitalini kuongezewa damu. Hii nataka uielewe ili kama ikitokea kuna ndugu yako anakuja kuongezewa damu, akili yako iamke haraka ifanye kazi. Tunaenda sawa? Amefika, anatakiwa kuongezewa damu. Kiroho ile damu ina uhai wa mtu. Tunaenda sawa? Ina uhai wa mtu. Hiyo damu ina connection ya kiroho na ukoo wake huyo mtu. Hiyo hiyo damu ina aina ya laana au aina ya maisha ya ukoo wao watu. Tunaenda sawa sawa? Sasa wewe umeenda kuongezewa damu ya huyo mtu, maana yake tarajia uhai wa huyo mtu unaingia ndani yako, tabia za ukoo wa huyo mtu zinaingia ndani yako. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye huo ukoo kuna laana ya kuto kukaa na mke, alafu wewe ulikuwa una mke, baada ya kupewa ile damu ukirudi nyumbani usitarajie ndoa kuendelea kubaki. Kama wewe ulikuwa ni tajiri, uchumi wako umekaa vizuri, unaendesha biashara zako vizuri, baada ya kuongezewa damu ya mtu ambaye kwenye ukoo wao kuna maagano kwamba hakuna kushika hela, uwe na uhakika siku utakayoongezewa hiyo damu ya huyo mtu ndio siku ambayo aina ya maisha ya utajiri ndio mwisho wake. Kwa hiyo ukitoka hospitali unasema asante Mungu, nimepona, lakini kuna kitu umepoteza, si ndio? Kuna kitu umepoteza, ila huku mwilini umepona kwa sababu umetoka hospitali, ila kiroho kuna kitu umepoteza kwa sababu umepokea kitu ambacho hakikutakiwa kuingia kwenye maisha yako kupitia damu. Kwa hiyo unaanza kuishi aina ya maisha ya yule ambaye umepokea damu yake. Wewe umejiuliza ni watu wangapi ambao maisha yao yamebadilika kwa hili tukio? Na watu hawaelewi.